Ai bibie, yaani kuniaga unaingia chumbani dakika 2 ndo mpaka asubuhi. Jamani Kurwa, una mambo wewe, yaani una mambo sana. Nakwambia unaonekana shemeji yangu sio kitoto, sio kwa raha hizo anazokupa. Yaani umeniaga tu nakuja nusu saa mpaka leo asubuhi ndo unafika.
Mdogo wangu jamani, punguza pressure. Unanichekesha. Ndo hivyo mwaya, unajua nini? Hata sijui nikwambie utanielewa. Nilitoka kukuangalia. Yaani mlitoka muda ule ule, sema nikakuta ushaondoka, mimi ningefanyaje sasa jamani? Ndo hivyo tena, nikaona chwa acha nilale, nilikuwa nimechoka. Ila nikwambie tu kitu. Yaani uende kwa Dani kweli urudi nyumbani. Nakwambiaje, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Mimi na Dani tunapendana sana sana. Ni acheni tu, acheni bwana.
Ila umeniboa, mliniboa kwa kweli. Yaani nikaonekana ni kama sijui mtu gani. Yaani kama mtu nawazibia tena penzi lenu. Yaani niliaibika. Sema tu mimi mtu mzima nikajiongeza nikaondoka zangu. Ningeendelea kuganda pale kukusubiri, na hisi ndo ningezidi kuumbuka. Nakwambiaje, inaonekana shemeji yangu shughuli anaiweza. Tena anaiweza haswa. Maana mtoto wewe sija kukuona hivi. Umekolea tena umekolea. Ha, jamani. Hongera mwaya, vipi sasa unaenda kazini au ndo mpaka kesho tena? Mke wa bosi, nitashindana na wewe.
Kwa kweli kwa leo kazini siendi, nimechoka, sijalala jana. Siendi na nishaomba ruhusa huko kwamba siendi kazini. Dani mwenyewe amesema kwamba atakuja amechelewa, afu atatoka tu mara moja. Kwa hiyo naomba tu nipumzike. Jamani.
Chini. Huo utamu. Jamani. Haya tena mke wa bosi. Niache mimi niende kazini, si nikakose hiyo kazi bure. Hata kama ndo shemeji wa bosi, lakini sina nguvu kama mke wa bosi jamani. Bye, tutaonana baadaye. Ila leo sijui niende kwa bosi. Sijui itakuwaje nikienda. Akiwa anaongea na mpenzi wake akikumbusha kama nimeenda itakuwaje? Si Kurwa atagundua. Huyu kaka nijui cha msingi hapa. Nikiona naye leo nitamlegeza, nitamtega mpaka aingie kinki. Nakwambia atatembea na mimi huko anajua kama mimi ni Kurwa. Ngoja nikajaribishe bahati yangu. Shame. No, nimekosea. Bosi jamani, samani.
Unaweza tu ukaniita shemu hata kazini, hamna shida shemeji yangu. Kitu kingine, samahani sana kwa kilichotokea jana. Tulipitwa kidogo, ila nakuahidi siku nyingine itajirudia tena. Nishindwa kabisa kukuaga, ila natumaini ulifika salama.
Ndiyo, nilifika salama, namshukuru Mungu. Ila amna, nilikuwa tumekuja kukusalimia, afu Doto kaniagiza akasema leo hatoweza kuja kazini, amechoka sana.
Usijali shemu, kuhusu Doto nishaongea naye. Nishaongea naye tushamaliza. Kwa hiyo nalitambua hilo.
Sawa Shemu, ngoja nikaendelee na kazi. Ukihitaji chochote Shemu, niambie, nipo. Nipo hapa na kusikiliza.
Afu Shem, kwani leo utaondoka saa ngapi? Maana nahitaji lifti. Naomba unisogeze kidogo. Utaniacha tu pale pale kwako.
Usijali Kurwa, hamna shida. Siku nyingine usio unaniomba. Wote unanisubiri hapo nje tunaondoka. Hamna shida kabisa.
Asante sana Dani, asante.
Shem. Ah, si nimekushusha hapo nje ukasema kwamba unaenda nyumbani, kumbe uliingia. Ah, karibu Shem. Karibu Shem. Kuna tatizo lolote? Umepata tatizo labda umepata shida yoyote? Eh? Kuna kitu kibaya? Kama kuna shida niambie tu, nitakupeleka nyumbani Shem.
Hamna Shem, unajua wakati natoka kidogo nikapata haja. Kwa hiyo nimeshindwa kabisa kufika nyumbani. Naomba nionyeshe msalani. Nionyeshe msalani. Samahani lakini Shem.
Ah, tena nikuonyeshe Shem, haina shida. Ah, Shem, msalani hapa. Karibu sana. Ngoja nikupishe. Ukitoka nahisi utakumbuka tulikopita.
Jamani Shem, mimi nitapotea. We nisubiri tu hapo hapo. Nisubiri hapo hapo mara moja. Kwani unaniogopa? Kwani unaniogopa? Kwani mimi na tofauti gani na Yule si kama tu mimi jamani. Kwa hiyo usiogope. Mimi sina tofauti na Doto. Yule ni kama mimi tu. Wewe nisubiri hapo bwana.
Shem. Shem. Unajua nini Shem? Utanikuta nje. Utanikuta nje kwa kweli. Utanikuta nje. Shem, una nini wewe? Una shida gani? Eh? Unajua sikuelewi kabisa Shem. Kurwa, unajua kabisa sikuelewi. Si unajua wewe ni shemeji yangu, unafanya vitendo gani? Sio vizuri kabisa hivi.
Oh no, Dani. Wacha kujifanya mtoto. Ina maana hujanielewa tu muda wote jamani. Hujanielewa tu. Kwani mimi na tofauti gani na Doto? Hem, niangalie vizuri. Kuna tofauti yote ile kweli? Nielewe mwenzio, mimi naweza nikakupa vitu vitamu zaidi anavyokupa Doto. Umesikia? Sio mbaya. Nimeamua kukutunuku penzi langu. Naomba usiniangushe.
Please, please, utanikuta nje. Mimi natoka.
Dani, unajua ukikasirika upendezi. Nisamee basi kama nimekukosea. Ila nilikuwa najaribu tu kuonyesha hisia zangu kwako. Ya, najua utalishangaa hili, lakini mimi nakupenda. Nakupenda sana. Tena nahisi nakupenda zaidi ya ndugu yangu. Kwa leo nimetoa mzigo mzito sana kukueleza ukweli. Najua siku moja utaelewa tu. Kwa hiyo usinichukulie cheap hivyo. Ni mapenzi tu haya.
Sishangai maana Kurwa tabia zako zinajulikana. Umenishangaza sana kwa kweli. Sikutarajia ungefanya kitendo kama hichi. Umefika sana mbali. Hupaswi kumfanyia ndugu yako hivyo. Mimi nampenda Doto na sio wewe. Umesikia?
Nadhani siku moja utanielewa. Leo huwezi kunielewa. Mimi ninachofurahi nimefikisha tu hisia zangu kwako. Ukae ukijua kwamba nipo na nakupenda sana. Basi. Ila kuna siku utalielewa hili Dani. Mimi natoka lakini nakuhitaji sana.
Nakuhitaji sana Dani, wala sikutaka kuja kwa sura ya ndugu yangu, hapana. Nimeamua kuja mimi mwenyewe ili ujue kama mimi ndo nakupenda. Nilikuwa na uwezo wa kujifanya kwamba mimi ni Doto na nikaja humu ndani na usingegundua chochote, lakini nimeamua hivyo haiwezekani. Nimeamua kuja mwenyewe. Kwa heri.
Du, mtihani kweli. Yaani ukisikia mtihani ni huu sasa. Kumbe mapacha ndo alivyo. Lakini hawa kwani nikipita nao wote kuna ubaya kweli? Maana wameamua kunituruku wenyewe. Ngoja nilifikirie hili. Hapa inabidi niingie njama na huyu Kurwa. Nitawatumia wote. Wote nitawafanya wapenzi wangu. Si wananitaka wenyewe bwana.